Washagoma mwaka sasa hivi unakimbilia wa pili. Hawatafanya shughuli yoyote mpaka mtendaji aondoke. Ikikilio kwenye kata kipo. Kwa hiyo serikali ya CCM ambayo ya kata imelizika kwamba maendeleo yasifanyike katika kijiji hiki mpaka atakapobadilishwa. Tumeletewa huku hii bikoni zao za mita 60. Hii nalizungumza kwa ajili ya kutetea maslahi ya usalama mbele, kwa sababu vitu hivi baadaye tutakuja kuumizana. Hakuna aliyopima mita 60. Yaani mtu anabeba nguzo yake alipochoka na itupia hapo hapo chini. Yaani ndio mpaka wa idara ya maji. Hakuna aliyopima. Mtu anaambiwa hapa shamba hili marufuku kutifua, hapa ndio sehemu ya hifadhi ya maji. Ukipima mita 60 imepita. Kesho namkuta mtu analima, utakuja kumletea vurugu, atapigana mapanga. Mita 60 waambie waje wang'oe bikoni zao, waje warekebishe. Maji watu hawana mabomba. Maji yao wanatumia kwenda kuchukua mtoni. Mama anaenda mtoni kuchukua maji, akigusa watu wanapigwa faini 50,000 kwa ajili ya maji. Watu wana mazizi ya ng'ombe mpaka leo wanakunya utumbo wanaoshia mtoni pale kwa machifu hawagusi. Ila Amini ndo anakogusa. Ili swala tulizungumza mbele ya mkurugenzi, tumechoka. Na tulimwambia watu wa maji, si ukisikia kapigwa mtu wa maji kumsije mkaule, tumechoka kuonewa kwa sababu serikali haisikii kilio chetu. Wananchi tunaongea leo, ndugu yetu haji kukamatwa mtu yoyote kwa ajili ya tulisheka kiapo. Hagusi mtu kwa ajili ya maji mpaka tuone kwanza Kinole ameisafisha imekuwa safi, kisha watufuate na sisi tunaotunza huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hii kero tunaomba ifanyie kazi.
Wenzao tumepigwa mafaini huko. Tuna faini huko mpaka siku moja mimi siwezi kana nini mheshimiwa huyo hapo. Sisi tumeandikiwa barua za mahakamani. Umeona? Kwamba hatutaki kufanya, hatutaki kujitolea hapo bondeni. Mpaka mimi nimejiuliza. Mtendaji anakuja. Mimi ndio chanzo cha kumchukia mtendaji. Mtendaji kaniandikia barua yapi? Ya mahakamani. Mwisho wa siku naambiwa uende kwa mtendaji. Nafika kwa mtendaji, bwana kama una shilingi 40,000, maana yake ufanyaje? Utoe hapa. Una 40,000 uende mahakamani. Sawa. Kwa oga wangu yani sasa. Tupo watu 350 samonzi zilizosambazwa. Nikachomwa 40,000, nikajua mimi peke yangu. Wenzangu wote wakachomwa shilingi ngapi? 40 40 yani, umeona? Piga hesabu, piga hesabu watu mia ngapi? Watu 300 na ngapi? Na 50. Tena tupo kwenye shughuli ya maendeleo tunagawiwa nini? Samonzi tupo pale tunatengeneza hii sio barabara, njia, hii njia tunatengeneza. Umeona? Nikachomwa shilingi ngapi? Alafu baadaye kwenye list naandikiwa nini? Naandikiwa nani list ya shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Mashahidi wenzangu. Kama nadanganya.
Lakini sisi tukiangalia kiundani, sisi tunakosa uongozi takribani muda wa mwaka, na tunaambiwa kuwa viongozi wanaosimamia majukumu ya kijiji ikiwemo mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, hao wanatokea kwenye chama. Sasa mwenyekiti anajiuzuru, inapita kaimu, siku 90 zinapita, hakuna kilichoendelea. Anakuja mwingine anakaimu, hakuna kilichoendelea. Alafu hapa tunaambiwa kuna kiongozi anatokea kwenye chama cha CCM ndio anatuongoza. Sasa kama watu wa CCM wanajua hiki kitu na wanakaa kwenye hivi vikao, kwa nini kero ndogo mpaka inafikia hii Amini unavyoiona ina watu wachapakazi na ina watu wana wivu na maendeleo na Amini, lakini pa kufanyia haya maendeleo panakosekana kwa sababu hawa kwanza uliowaweka watu wako wa chini, hawa viongozi unaokaa nao, sisi hawatutaki mema. Nikirudi kwa mjumbe mwenzangu aliosema Katani, na ni kweli nathibitisha kuwa Katani sisi hawatutendei haki. Unavyokiona hiki kijiji cha Amini na kata ya Kinole, kama ni shamba halina mwenyewe, tumetupwa sisi Amini. Nikiongea hivyo nina maana sisi tunapeleka malalamiko yetu Katani, lakini dakika ya mwisho afisa kata anakuja anakwambia kero yenu ya siku ile mlioiongea mimi bado sijaielewa, nimekuja tena niichunguze. Hivi sehemu kwanza inaingia akilini, Mheshimiwa Mbunge? Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, umeongea mambo mengi sana, nashukuru Mungu atakulipa. Kweli upo katika maslahi ya sisi wananchi wako tuliokuchagua na upo madarakani, tunajua unafanya vizuri. Ili ninachokuomba, kaa sana na hao wajumbe wako wa ndani mnaokutana kwenye vikao, mnavyoitana, njooni wana CCM. Wasije kwa maslahi ya 10,000, waje kwa maslahi ya wananchi wao wanaotoka huko majumbani kwa ya kutetea, waongee vizuri. Mheshimiwa Mbunge, nikiongea na uchungu mkubwa sana. Hicho nina ushahidi. Sisi hatuna mwenyekiti wa kitongoji Amini, hatuna mwenyekiti wa kijiji, mtendaji tayari tushaona mapungufu, hatufai takribani mwaka. Leo unatuambia umeleta milioni 3. Mimi kamati ya ujenzi niliochaguliwa hapa shuleni, umeleta milioni 3 na isikia leo unaniambia hapo mimi kamati ya ujenzi nimechaguliwa na cheti. Hii milioni 3 yako, hii milioni 3 yako ina thamani gani mbunge? Uongozi hapa Amini hakuna, umeileta kaipokea mwalimu. Kakaa nayo leo ndo anatuambia umeleta milioni 3. Na mwalimu mnamuonea.
Nikiongea hicho na ushahidi, mwalimu wangu naamini anafanya kazi nzuri, pa kuongelea hana. Hakuna wa kulepeleka kero ya kusema labda hapa jamani, kamati yangu ya ndani tuite mkutano wa wazazi haraka ili tutatue hili tatizo, hakuna. Kapokea pesa kampigia mwenyekiti wa kijiji, hakuna alichomsaidia. Ana makosa gani huyu? Huyu msimwandame sana, mimi namtetea mheshimiwa mbunge. Huyu ana makosa, makosa ya kwetu wenyewe na makosa ya wajumbe wako wa CCM unaokutana nao kwenye vikao, hawatutendei haki.
Na hatutaki majibu mepesi kwa watu ambao washapoteza pesa zao. Na kama mtu ameondoka, labda awe amekufa au awe amehama Tanzania, ndio tuseme kama huyu mtu kaondoka na hela au katangulia mbele ya. Kama yuko hai, diwani, mwenyekiti, katibu na mwenezi, tunaomba mtafute utaratibu wa kurudi hapa na kujua sura ya hawa waliotoa hizo pesa wanazipata wapi, si ndio jamani? Nikuombe mheshimiwa diwani, nikuombe katibu, mwenezi, mimi nisije nikaunguzwa na mafuta ya ubaya wa watu waliopita, si ndio jamani? Sijahusika na inawezekana hawa wote hawajahusika, lakini wanajua wafanye nini ili deni la watu lifanyaje lirudi. Kama huyo bwana amekufa, hawa watu wote tumesamehe, tutakutana naye mbinguni, si ndio jamani? Kama yuko hai, tunaomba aletwe au tuone yeye akienda mahakamani, kwa sababu tunamdai milioni 10,500,000. Tukihesabu milioni, tukihesabu 35,000, hata mnyatia mtu mmoja atampa. Hajamaliza kesi? Hajamaliza kesi? Na kuomba diwani, ili swala ili mimi nitarudi tena Amini. Nikirudi nisikie bwana, jamani, mheshimiwa mbunge, tulikaa kikao na diwani, tumezungumza kadha wa kadha, tunamuomba mkuu wa wilaya aje kwa sababu wale pia ni sehemu ya wafanyakazi wake, si ndio? Mkuu wa wilaya akija atatueleza nini cha kutusaidia wanaamini. Kwa hiyo kwenye eneo hili la hiyo pesa iliyotoka, tena ingeweza hata kusaidia barabara kama kweli ilitolewa hiyo pesa, si ndio? Ingeweza kusaidia hata kujenga hiyo zahanati, tuache kwenda mbali, si ndio jamani? Lakini kama kweli amekula huyo mtu, lazima tupambane tujue tuna mpata vipi. Mimi leo nimekuja, nitawapa miezi miwili, usipofanya kitu mimi nitakuwa nawauliza bila kujua. Nitakuja na mkuu wa wilaya hapa na polisi juu.
Naomba ahadi ya kweli mzee.
Na kuahidini, kwa sababu hatuwezi, unafika kwenye kijiji ambacho anatokea diwani alafu kuna ukiritimba unaendelea wa kuumiza wananchi. Chukua hatua. Nataka tusikie umekaa vikao, nataka tusikie tumejua hatima ya hao waliodhulumiwa. Kama wamedhulumiwa, na wewe utafute kauli ya kwamba bwana, ndugu zangu, tusamee, tufunike kombe, mwanaharamu apite, na wao wakuelewe, si ndio jamani? Wasipokuelewa ujue unafanyaje, si ndio jamani? Ukishindwa niambie nikusaidie, lakini mimi sitaki kuja hapa kusikia malalamiko yoyote. Kama au hata mimi nikiondoka kesho, aite kikao cha kijiji hapa. Baada ya hiko kikao cha kijiji nijue wote tumekubaliana kwenda kwa njia gani.